M23 na wanajeshi wa Rwanda waanzisha mashambulizi mapya. Mji wa uchimbaji madini wa Nyabibwe yapata kilomita 100 kutoka Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, umeangukia mikononi mwa waasi wenye silaha na wanajeshi wa Rwanda siku ya Jumatano, Februari 5. Kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa Rwanda wameanzisha mashambulizi mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC siku ya Jumatano Februari 5 kuelekea Bukavu, mji mkuu wa mkoa huo, baada ya kuchukua Goma, mji mkuu wa mkoa jirani wa Kivu Kaskazini. Januari 27, M23 ilitangaza kwa upande mmoja usitishaji mapigano kwa sababu za kibinadamu ambapo ulipaswa kuanza kutekelezwa tarehe 4 Februari. Kundi hilo la waasi liliongeza kuwa halina nia ya kuchukua udhibiti wa mji wa Bukavu au maeneo mengine. Kundi hilo linalopinga serikali na wanajeshi wa Rwanda walianzisha mapigano makali alfajiri dhidi ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Kivu Kusini. Duru za usalama na mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu zimeambia shirika la habari la AFP waliteka mji wa uchimbaji wa madini wa Nyabibwe takribani kilomita 100 kutoka Bukavu na kilomita 70 kutoka uwanja wa ndege wa mkoa. Huu ni uthibitisho wa wazi kwamba usitishaji vita wa upande mmoja ambao ulitangazwa kama kawaida ulikuwa udanganyifu. Msemaji wa serikali Kongo Patrick Muyaya ameliambia shirika la habari AFP. Dazeni ya usitishaji mapigano na makubaliano yaliyofikiwa kati ya pande hizo mbili hajawahi kuheshimiwa katika mzozo huo ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 3. Vyanzo vya ndani na kijeshi vilibainika katika siku za hivi karibuni kwamba jeshi la Kongo kama vile M23 na washirika wake wa Rwanda walikuwa katika harakati za kuimarisha wanajeshi na zana zake katika eneo hilo.
Hizo ndizo habari nzito zinazoendelea huko nchini Kongo kwa hivi sasa. Bado taratibu na njia mbalimbali zinazidi kutumika ili kusuluhisha haya yanayoendelea sasa hivi huko nchini Rwanda, hasa katika miji ambayo tayari imeshapata uvamizi wa waasi wa M23. Jiunge nasi hapa kila siku kwa kusubscribe, lakini pia share pamoja na kulike video hii ili iweze kuwafikia wadau mbalimbali zaidi.